Wa kaunti ya Marsabit wanakadiria hasara kufuatia ukame unaoendelea kukithiri katika eneo hilo, na tayari mamia ya mifugo wamekufa, na hali hii inaathiri afya ya watoto wachanga kutokana na ukosefu wa lishe bora. Wakazi wanaendelea kuhamia maeneo jirani wakitafuta chakula. Hebu tumpate mwanahabari wetu Ruth Samuel na maelezo zaidi.
Ni taswira inayotukaribisha katika kaunti ya Marsabit kufuatia kufa kwa mifugo wengi kutokana na ukame. Makali ya ukame yamesababisha kuangamia kwa wanyama wengi kiasi kwamba mfalme wa jangwani hajasazwa katika janga hili.
Ngamia ikikosa kutembea, hiyo grade yetu yote imekwisha.
Wakazi sasa wameanza kuhamia kaunti za Isiolo, Samburu na hata nchi jirani ya Ethiopia kutafuta chakula na lishe ya mifugo. Hata hivyo, hali bado sio nzuri. Mifugo wengi wako katika hali dhaifu kutokana na hali hii. Licha ya kuwa watu wenye umri mkubwa wanaweza kuwa wavumilivu, watoto wachanga sasa ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa kuwasitiri kutokana na uhaba wa chakula.
Toto yote hata saa hii unakaa ndani ya nyumba unalia, hata watoto ya secondary sasa umekuja.
Aidha, hali hii inaonekana kuhatarisha maisha ya akina mama wajawazito na watoto wao wangalio kuzaliwa. Isitoshe, hali ya ukame pia imeongeza athari za vimelea na magonjwa ya kuambukizwa kwa mifugo yao.
Ng'ombe yangu kama 20 ndio inakufa na bado inaendelea kukufa. So tuko na ugonjwa ingine, ng'ombe zinaingia hapa na hatujui ugonjwa. Sisi tunang'ang'ana tu, hatuna madaktari wenye wanakuja kutuangalia hiyo ugonjwa ni nini.
Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake ameeleza juhudi za serikali katika kudhibiti janga hili.
We have commenced with a livestock offtake program and initiated support to the affected citizens in a dignified manner through the cash transfer system, which is a cash transfer system of stipends to affected families that replaces the dignity of having to queue for the distribution of food portions.
Ruth Sarmui, NTV.